Hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi nchini Qatar ambapo mwanahabari mwenzangu Daniel Wahome amekita kambi akifuatilia yanayojiri kuhusiana na mechi za leo za World Cup. Na Wahome, hivi sasa sijui uko katika eneo gani na ni kipi kinachojiri?
Shukran sana Ahmed Juma Balo ukiwa kule Nairobi katika jumba la Broadcasting House. Tuko hapa katika klabu cha michezo cha Al Sailia na hapa ndipo timu ya Cameroon inafanya mazoezi yake kabla ya kuchuana na Brazil kesho katika mechi yao ya mwisho ya makundi. Nakumbuka kwamba hiyo mechi itapeperushwa moja kwa moja katika runinga yako ipendayo ya KBC Channel 1. Kumbuka World Cup iko KBC na KBC tuko Qatar. Haya, na nikiuliza mnayenasa picha zangu anaweza tuelekeza upande ule mwingine, na ujue kwamba uga umetayarishwa na ambaye amefanya hiyo kazi yote ni aliyekuwa kocha wa timu ya Harambee Stars Sebastian Migne, ambaye pia ni naibu wake Rigobert Song ambaye ndiye kocha mkuu wa timu ya Indomitable Lions ya Cameroon. Na mazoezi haya yanafanyika tu saa tu moja baada ya mkutano na wanahabari, na Rigobert Song amekuwa akiulizwa kwa nini pengine timu ya Cameroon, kikosi ambacho kina umri ukiangalia kadri ni kama miaka 26 hivi kwa hawa wachezaji, na pia walikuwa naye Andre Frank Zambo Anguissa akiwa pale katika ule mkutano na wanahabari, na wote walisema ya kwamba wako tayari kuchuana na Brazil siku ya kesho. Nakumbuka kwamba timu hii walitoka sare ya 3-3 katika mechi yao ya pili, lakini kila mtu anauliza makosa yalikuwa wapi? Mechi ya kwanza hawakudhibiti ule mchezo, wakafungwa. Sasa hizo alama lazima watafute, na kila mtu akiangalia upande wa hesabu mambo yanakuwa magumu. Pia kumbuka ya kwamba kikosi cha Ghana wanachuana na Uruguay, na katika ule mkutano wa habari kocha Otto Addo aliulizwa maswali mengi kuhusu matukio ya miaka 12 iliyopita, wakati Luis Suarez akaunawa mkono akapewa kadi nyekundu, naye Baby Jet Asamoah Gyan akapiga ile penalti akagonga mtamba panya pale, na Ghana wakakosa kufuzu kwa nusu fainali. Wangekuwa ni timu, ingekuwa ni mara ya kwanza timu yoyote kutoka Afrika kufika awamu ya nusu fainali ya kombe la dunia, na ilikuwa ni kule South Africa. Lakini kando ya hayo, amesema mambo ambayo wamefanya ni kwamba kuna yale mambo ambayo yamefanyika katika mechi za Ghana, na ukiangalia hata uangalie dakika wanazofungwa katika ukifika muda wa dakika kama 60 hivi hadi dakika ya 75 unakuta kwamba Ghana wanafungwa. Na mwanahabari mmoja wa Ghana alienda kamuuliza, sasa wewe unataka tupate watu washikwe na malaria wapate mshtuko wa moyo, itakuwaje sasa? Kwa hivyo maradhi ya moyo yamekuwa wengi wa Kenya. Hata nakwambia hapo studioni Ahmed Juma Balo, ukienda uwaulize hawa waelekezi na wanaonasa picha na wale wanaofanya kazi hapo studio, moyo wao unadundo, unafika kooni unarudi kifuani, unafika kooni unarudi kifuani. Kwa hivyo wakaulizwa, wakasema yenyewe lazima tujue vile tadhibiti mechi dhidi ya Uruguay ili waweze kufuzu kwa awamu ya 16 bora katika kombe hili la dunia. Kwa hivyo tukiwa hapa tunangojea mazoezi yafanywe, tumepewa tu muda mfupi ili tuwapatie haya matangazo hapa, na pia ukiangalia wale ndo wasimamizi wako pale chini na wakufunzi wa timu ya Cameroon wako pale pia wanafanya mazoezi pale kabla Rigobert Song aandamane na kikosi chake waingie. Ukishaona hapa ni kwamba ugo uko tayari, mataa yako tayari. Kwa hivyo na ujue wanacheza baada ya masaa 24, na kwa hivyo haya ndio masaa wanafanya mazoezi yao, kisha Rigobert Song awaambie 11 bora siku ya kesho ndo hawa. Nakumbuka hii mechi itarushwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 na redio zetu pia. Kumbuka tuko nazo 14. Fikiria lugha yoyote, nakwambia hata kule kaskazini magharibi mwa Kenya, Turkana, wanatangaziwa mpira na pia wanaweza tazama. Na pia kuna msafara wa KBC Bernard Okumu, najua kwa msafara habari zote atawapa. Na pia kumbuka ya kwamba Ghana wakichuana na Uruguay ndio mechi itatangulia. Kwa hivyo pia hiyo utaweza kuitazama katika runinga yako ipendayo ya KBC Channel 1. Na usisahau leo usiku mwendo wa saa 4 Japan wanacheza na Uhispania mechi ya mwisho. Kumbuka Japan wanaweza shinda mechi yao ya pili. Kumbuka mabingwa mara nne Germany, Ujerumani waliona mambo, walikutana na Samurai Blue wakafunzwa maneno mengine hapo, inaitwa the six levels of efficiency kwa Kiingereza. Kwa hivyo tuone itakuwaje namna gani. Kumbuka World Cup iko KBC na KBC iko Qatar. Naitwa Daniel Wahome nikiwa katika klabu cha michezo cha Al Sailia. Turudi kwako Ahmed Juma Balo.